Mchakato wa kampuni ya Standard Group kuimarisha hisa zake miongoni mwa wanahisa utafunguliwa kwa siku 60 kuanzia Julai 15 mwaka 2025. Haya ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa uhasibu wa shirika hili Kiplagat Kiprotich aliyesema wakati wa mkutano wa 107 wa kila mwaka wa wanahisa ulioongozwa na mwenyekiti wa bodi Julius Kipngetich mapema leo. Kampuni hii ina imani kubwa kwa mafanikio ya mchakato huo wa kuimarisha hisa zake na kukusanya madeni ili kujikwamua kutoka kwa changamoto za kifedha ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika kipindi cha hivi karibuni. Kwa mujibu wa chapisho la kifedha lililoungwa mkono na wanahisa, kampuni hii iliandikisha hasara ya shilingi bilioni 1.1 mwaka 2024 huku mapato yake yakididimia hadi shilingi bilioni 1.8 kutoka shilingi bilioni 2.3 mwaka 2023.
We are delighted that so many of you are able to join us virtually today. This is a true testimony of your interest and support to the company.
The CMA also granted us approval for the rights issue to be open longer so that the shareholders can be able to take advantage, and it has been granted an exemption to be open for 60 days. The tentative rights issue opening date will be on 12th July 2025.
The group has, over the last 1 year, been engaged in a transformation process, which has brought us to where we are, including reducing costs significantly. And now we are poised for the next takeoff period, which will be informed by how well we navigate the digital revolution, especially. We have seen that advertising on legacy media is reducing, and of course, consumption patterns are changing and audiences are changing. So we are working on revamping our content online so that we have premium content, and of course, with premium content is premium advertising.
We had many positives, but the negative aspect of public debt continues to give us a lot of strain in the business. The GDP has improved over the years. We now have a GDP of 5.6% growth. Inflation has reduced to 4.5 from 7.7 in 2023, and we have a strengthened US Kenya shilling against the dollar by less than 21.4%. However, public debt is a big issue in our business. There is about 10.6 trillion owed to the owed generally in public debt, and we have not been an exception.
Kila la heri kwa shirika la The Standard. Wawakilishi wadi wa